Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati Yanga ikiendelea kufanya usajili wake, mabosi wa Simba nao tayari wameanza mambo kimya kimya kukisuka upya kikosi chao, huku ripoti za awali zikidai kwamba bado hawajaweka bayana nani ni nani, lakini Kahata, Shamte na Ajibu muda wowote kuanzia sasa wanadaiwa kwamba huenda wakaonekana katika mitaa ya Msimbazi, ikiwa ni pamoja na kuweza kusaini kandarasi, huku wakifanyiwa vipimo vya awali kwa ajili ya kuweza kuzijulia hali afya zao. Karibu sana kupitia Dream Online TV, subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu ili subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV. Ili kuweza kunipata mimi, tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novati. Baada ya hapo unakuwa ni sehemu sahihi ya upokeaji wa taarifa hiyo ama taarifa hizi zote mbalimbali, lakini pia usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram @DreamOnlineTV. Mpaka sasa Simba inaelezwa kuwa tayari imefanikiwa kumalizana na mshambuliaji wa Yanga Ibrahimu Ajibu ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili na kuitumikia timu hiyo, lakini pia ipo katika hatua za mwishoni na kumalizana kiungo mshambuliaji wa Gor Mahia pamoja na timu ya taifa ya Kenya Francis Kahata pamoja na beki wa kulia wa Lipuli, namzungumzia Haruna Shamte. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba ambazo tumezipokea kupitia hapa Dream Update na Dream Online TV tumezipata zimedai kuwa Ajibu tayari ameshamalizana na uongozi ambao usajili wake pamoja na mshahara utagharimu shilingi za Kitanzania milioni 258 katika muda wote mkataba wake utamalizika, ambako tayari anaweza akatinga katika klabu hiyo, lakini inadaiwa kuwa fedha za usajili pekee ambazo amepewa ni shilingi milioni 90, huku mshahara ambao atakuwa akilipwa kwa mwezi ni milioni 7. Hivyo kwa kipindi chote cha miaka miwili atakapokuwa Simba, jumla ya mshahara wake utakuwa ni shilingi milioni 168. Kwa hiyo kisha jumuishwa fedha hizo za mshahara ambazo atalipwa kwa miaka miwili pamoja na zile za usajili, utagundua kuwa jumla ya fedha atakazochukua akiwa Simba ni shilingi milioni 258. Hata hivyo mpaka sasa ameshalipwa milioni 80 ambako tayari ameshaanza kuzifanyia kazi kwa kumalizia ujenzi wa nyumba yake na kuiweka marumaru tiles pamoja na madirisha vioo, huku chanzo hicho cha habari kikiwa kinazungumza hivyo. Ishu ya Kahata, uongozi wa Simba upo katika hatua za mwishoni kwa ajili ya kumalizana naye. Amepanga kumsainisha mkataba mapema kabla ya kuanza majukumu ya kutumikia timu yake ya taifa ya Kenya kwenye kombe la mataifa ya Afrika AFCON baadaye mwezi ujao huku nchini Misri, ambacho kisema chanzo hicho alipofuatwa Kahata mwenyewe amesema ishu hiyo bado haijakamilika, nipo nyumbani Kenya nikiwa na timu ya taifa tunajiandaa na AFCON, ambako alikuwa anazungumzia wanasafiri kuelekea Ufaransa kuweka kambi. Simba wanamtaka Kahata kuchukua nafasi ya Mganda Emmanuel Arnold ambaye anatarajia kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini Haruna Shamte wa Lipuli yeye tayari ameshamalizana na Simba kwenye mazungumzo ambako amebaki swala la kusaini mkataba tu. Analetwa maalum kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Zana Coulibaly ambaye ana uwezekano wa kuachwa pamoja na Shomari Kapombe ambaye amekuwa katika majeraha ya muda mrefu ama mara kwa mara, akisema chanzo hicho. Inaelezwa kuwa kocha mkuu Patrick Aussems amesema anahitaji kusajili beki wa kati, beki wa kushoto, kiungo mkabaji pamoja na mshambuliaji ambaye paka sasa bado hawajatangazwa nani ni nani kunako hilo, lakini dili la awali ni kwamba Kahata, Shamte kutokea Lipuli pamoja na Ajibu kutokea Young Dar es Salaam Africans tayari wametia kandarasi katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Dream Online TV, nimekuletea taarifa hii. Kwa maoni na ushauri, karibu sana uweze kuiacha kupitia hapa Dream Online TV kwa comment, lakini pia tembelea akaunti yetu ya Instagram @DreamOnlineTV. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.